Rais wa Tanzania Samia Suluhu atoa wito kwa wanawake kujumuishwa katika kukabili mabadiliko ya hali ya hewa, akitaja ongezeko la nishati safi litafaa wanawake kupata fursa zaidi kushiriki shughuli za kiuchumi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alimwambia Rais Volodymyr Zelensky wakati wa safari yake mjini Kiev siku ya Jumanne kwamba sehemu ya msaada mkubwa wa Marekani imewasili nchini Ukraine. Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA hapa Washington DC. Jina langu ni Hubbah Abdi na katika mchezo tutakuwa na mwenzangu Idi Ligongo. Asilimia kubwa ya utumizi wa mazingira unatokana na shughuli za kibinadamu na hivyo uharibifu wake pia unatokana na binadamu. Katika kuboresha mazingira bora, Rais wa Tanzania Samia Suluhu amehimiza uwepo wa wanawake, kwani kuongezeka kwa upatikanaji wa nishati safi ya kupikia itasaidia wanawake kupata fursa zaidi kushiriki shughuli nyingine za kiuchumi, kupunguza umaskini na usawa wa kijinsia. Akizungumza mjini Paris, Ufaransa, Rais Samia Suluhu amesema japo bara la Afrika lina idadi kubwa ya watu na rasilimali za kutosha, bado ina kiwango cha chini cha upatikanaji wa nishati safi ya kupikia. Aidha, ameongeza kuwa upatikanaji wa nishati safi ya kupikia itasaidia wanawake kupata fursa zaidi kushiriki shughuli nyingine za kiuchumi, kupunguza umaskini na usawa wa kijinsia. Inakadiriwa kuwa Waafrika milioni 900 wanatumia nishati isiyo safi ya kupikia, jambo ambalo linachangia uharibifu wa mazingira, upotevu wa bioanuwai na athari za kiafya. Na waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Antony Blinken amesema leo Jumanne kwamba shehena mpya ya silaha za Marekani ambayo imefika Ukraine itasaidia nchi hiyo katika vita vyake dhidi ya uvamizi wa Russia. Blinken aliyasema hayo alipokuwa anaitembelea Kiev, wakati ambapo vikosi vya Ukraine vimerudishwa nyuma kutokana na kuchelewa kufika kwa msaada wa Marekani. Safari ya Blinken ya kwanza kufanywa na afisa mkuu wa Marekani tangu bunge kupitisha msaada wa dola bilioni 61 iliyocheleweshwa kwa muda mrefu mwezi uliopita. Wanajeshi wa Kiev wasio na uwezo mkubwa wanapambana na mashambulizi mapya ya Russia kaskazini mashariki pamoja na mashambulizi mashariki.
A strong, successful, thriving, free Ukraine is the
Ukraine yenye nguvu, iliyofanikiwa, inayostawi ndiyo njia bora ya kukabiliana na utawala wa Putin na mdhamini bora zaidi wa mustakabali wenu. Na kwa haya yote, Marekani itaendelea kuwa mshirika mkuu wa kuaminika.
extraordinary courage of the Ukrainian people.
Zelensky alipongeza Marekani na akaishukuru Washington kwa uungwaji mkono kutoka pande zote mbili za kisiasa, na alisema kwa sasa Ukraine inahitaji ulinzi wa anga, akimwambia Blinken kwamba Kiev inahitaji mfumo wa ulinzi wa makombora ya Patriot katika mkoa wa kaskazini mwa Kharkiv kutokana na mashambulizi ya anga ya Russia. Blinken aliwasili Kiev mapema leo Jumanne asubuhi katika ziara hiyo ambayo haikutajwa hapo awali, ambayo inajiri siku chache baada ya Russia kuanzisha mashambulizi ardhini kaskazini katika mkoa wa Kharkiv, na Kiev imekuwa ikirudishwa nyuma katika vita hivi kwa miezi kadhaa, huku wanajeshi wa Russia wakisonga mbele polepole kutokana na upungufu wa wanajeshi wa Ukraine na makombora na mizinga. Operesheni ya kijeshi ya Israel huko Rafah imesababisha mazungumzo kutafuta suluhu na Hamas kurudi nyuma. Haya ni kwa mujibu wa mpatanishi wa Qatar, akiongeza kuwa mazungumzo huenda yanakaribia kukwama. Mazungumzo ambayo yalionekana kuzaa matunda wiki chache zilizopita, lakini kwa bahati mbaya mambo hayakwenda katika mwelekeo sahihi na hivyo huenda ikakosa suluhu, hasa kutokana na yale yaliyotokea Rafah, alisema Waziri Mkuu Mohammed bin Abdulrahman Al Thani wakati wa jopo la uchumi la Qatar. Israel iliendelea kupambana na Hamas mjini Rafah siku ya Jumatatu licha ya onyo la Marekani dhidi ya shambulio kamili katika mji huo wa Gaza Kusini ambao umejaa Wapalestina waliokimbia makazi yao.
Probably there is no clarity
Pengine hakuna uhakika juu ya jinsi ya kusimamisha vita kutoka upande wa Israel. Sidhani kama wanazingatia hili kama chaguo. Na pia unajua, kwa bahati mbaya, kuna kama dhana hata wakati tunapozungumza kuhusu mpango na hatimaye uwezekano wa kusitisha mapigano.
Fire.
Na ni nadra kwa masuala ya sera za kigeni kusisimua wapiga kura wa Marekani, na kwa Marekani wengi wanaotazama chaguo lao la rais mwezi Novemba mwaka huu, sera ya Afrika sio jambo linalozingatiwa sana, lakini wachambuzi wanasema mgombea yeyote atakayeshinda atakabiliwa na changamoto kubwa katika kujaribu kurejesha ushawishi na heshima ya Marekani katika bara la Afrika ambalo ni nyumbani kwa zaidi ya watu bilioni 1.2. Mwandishi wa VOA katika White House Anita Powell anaripoti na BMJ Muriithi anasimulia zaidi.
Afrika ni bara la mkusanyiko wa nchi nyingi. Inashikilia utajiri mkubwa wa historia, rasilimali na mila, na wigo wa mapambano yanayokabili mataifa mengi machanga. Na wakati bara linalokuwa kwa kasi zaidi ulimwenguni lina jukumu ndogo katika jukwaa hili, mtu ambaye atashinda uchaguzi wa rais wa Marekani, iwe ni rais wa zamani Mrepublican Donald Trump au rais wa sasa Mdemokrat Joe Biden, atahitaji kufanya maamuzi ya sera ambayo yanashughulikia hali ya kiuchumi na usalama yanayobadilika kwa kasi barani Afrika. Trump kuhusu bara la Afrika, wanasema, unaweza kuelezwa kwa neno moja lisiloweza kuchapishwa ambalo anadaiwa alitumia kuelezea nchi za Kiafrika na taifa la Caribbean la Haiti. Michael Walsh ni mchambuzi wa Afrika katika taasisi ya utafiti wa sera za kigeni.
I mean, he used famously this expletive to refer to
Namaanisha alitumia kwa umaarufu lafudhi hii kuhusu nchi kadhaa barani Afrika na kisha akafuata mkakati wa sera ambayo ililenga sana kujaribu kuangalia maswala motomoto barani Afrika, maswala ya usalama na kisha kujaribu kuyaondoa, lakini kwa kweli hakukuwa na mkakati mkubwa zaidi.
a larger grand strategy.
Biden amesisitiza ushirikiano unaozingatia maadili katika bara hilo, lakini mengi ya hayo yamegubikwa na msukumo wa utawala wake dhidi ya ushawishi wa Russia barani Afrika na uungwaji mkono wa Marekani kwa Israeli. Cameron Hanson ni mshiriki mkuu katika programu ya Afrika kwenye chuo kikuu cha mafunzo ya kimkakati na kimataifa.
I think Africans are also looking well beyond our policies,
Nafikiri Waafrika pia wanaangazia zaidi sera zetu, tukiangalia vita vya Mashariki ya Kati, vita vya Gaza na msaada wa Marekani kwa Israel kwa mfano, au madai kwamba nchi za Afrika hazifanyi biashara au kujihusisha na Russia. Kwa hivyo nadhani wanaona kiwango fulani cha unafiki katika sera za utawala wa Biden kimataifa, na hiyo haiwasaidii kupata marafiki wengi wapya barani Afrika.
many new friends in Africa.
Hili ni jambo ambalo Afrika Kusini iliangazia katika kuishutumu Israeli kwa kukiuka mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mauaji ya kimbari kwa kesi ya kihistoria katika mahakama ya Umoja wa Mataifa. Utawala wa Biden ulipoulizwa na VOA hapo mwezi Januari, ulipuuzilia mbali kesi hiyo kama isiyo na maana. Miret Mabruk ni mwanafunzi wa maswala ya Misri na pembe ya Afrika katika taasisi ya Mashariki ya Kati.
You're going to need that credibility because
Utahitaji uaminifu huo kwa sababu wakati mmoja mtu atasema au nguvu nyingine kubwa itaingia na kusema sawa, sina upendeleo, sijali sana haki za binadamu katika sehemu yoyote ya ulimwengu, na kwa hivyo angalau hilo hunifanya kuwa bora zaidi.
that makes me better.
Hanson anasema rais ajaye wa Marekani atalipata bara linalozidi kuimarika.
I think that any new American president is going to have to grapple with
Nadhani rais yoyote mpya wa Marekani atalazimika kukabiliana na kupungua kwa ushawishi ambao Washington inayo katika bara la Afrika na ni kiasi gani nchi za Kiafrika zinadai haki zao na kuzungumza zaidi kwa sauti moja.
Kunaweza kuwa na njia ya kusaidia kubadilisha mwelekeo huo kwa kushughulikia suala ambalo wote hawajalipatia kipaumbele. Wake wa wagombea wamefanya ziara rasmi nchini Kenya, Namibia, Misri na Malawi, wakati Rais Biden akimtuma makamu wa rais Kamala Harris nchini Ghana, Tanzania na Zambia. Hata hivyo, hakuna kati ya wagombea hao watarajiwa, sio Biden wala Trump, amewahi kutembelea bara hilo kama rais.
Toka siasa za Marekani tuangazie masuala ya mazingira ambapo mabadiliko ya hali ya hewa ni mojawapo ya masuala makubwa na magumu zaidi yanayoikabili jamii yetu leo. Ili kupunguza viwango vya joto duniani na athari zinazohusiana na hali ya hewa, dunia imetakiwa kupunguza upesi kiasi cha gesi chafu kwenye mazingira. Nilihudhuria mkutano uliofanyika jana hapa Washington DC, na haya ni baadhi ya masuala makuu yaliyojadiliwa. Juhudi za kimataifa zililenga katika mpito wa nishati, mchakato wa kuchukua nafasi ya utoaji wa hewa chafu zaidi, huku ulimwengu ukijitahidi kupunguza utoaji wa hewa chafu ili kufikia kiwango cha sufuri.
Hali ya joto duniani inazidi kuwa mbaya. Kila kukicha hali ya joto inazidi kuongezeka na kupita hali ilivyokuwa awali, dunia ikiendelea kupata ongezeko la joto kupitia hewa chafu kwenye anga kwa kasi ya kutisha. Mabadiliko haya yanavuruga ulimwengu unaotuzunguka, athari zake zikidhihirika wazi duniani kote: dhoruba za upepo mkali, mafuriko yaliyoleta maafa makubwa na ukame uliotishia maisha ya viumbe hai. Wanamazingira wakiwa mbioni dhidi ya wakati ili kupambana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Na hapo ndipo kupunguzwa kwa hewa itokanayo na mkaa kunahitajika katika kuzuia athari za mabadiliko ya hali ya hewa.
The most likely solution for many of these sectors is capturing the CO2 at the point where it's emitted, separating that from the rest of the flue gas and sequestering it in deep geologic formations.
Suluhisho linalowezekana zaidi kwa sekta hizi ni kupunguzwa kwa hewa ya mkaa mahali ambapo inakubalika, kutenganisha hiyo na gesi nyingine ya moshi na kuitenga katika miundo ya kina ya kijiolojia.
So this is expected to play a significant role, perhaps 20% of the overall global decarbonisation effort.
Kwa hivyo hii inatarajiwa kuchukua jukumu muhimu, labda 20% ya jumla ya juhudi za kimataifa za kupunguza mkaa iko nchini Marekani.
In the US, we think we're going to need around 1 billion tonnes a year of CCS in 2050, and we have an economy today that emits roughly 6 billion tonnes.
Tunafikiri tunahitaji karibu tani bilioni kwa mwaka, na tuna uchumi leo ambao hutoa takriban tani bilioni 6.
Lakini je, kunasa hewa ya mkaa ni nini? Irfan Ali, mkurugenzi mtendaji wa DigiKerma, anasema ni teknolojia ambayo unanasa hewa chafu zinazotoka kwenye bomba la moshi au bomba la moshi kwenye viwanda. Teknolojia inachukua moshi na kuupitisha kwenye kichujio na kutenganisha hewa chafu. Harakati ya kutenganisha hewa ya mkaa unanaswa na teknolojia, kisha unasafirishwa na kisha unaingizwa ndani kabisa ya ardhi ambapo mafuta na gesi zimekuwepo kwa mamilioni ya miaka na unaondoa kaboni.
So in Africa, it's very important to keep in mind that Africa's energy poor at the moment. There's not enough energy in all of Africa.
Kwa hivyo katika Africa ni muhimu sana kukumbuka kwamba nishati ya Africa ni duni kwa sasa.
There are 2 billion people without electricity throughout the world, in Asia and Africa.
Hakuna nishati ya kutosha katika Africa yote. Kuna watu bilioni 2 bila umeme kote ulimwenguni na Asia na Africa, na kwa wakati huo huo ulimwengu hautaki uzalishaji wa kaboni kutokana na kuzalisha nishati hiyo.
And at the same time, the world doesn't want carbon emissions from producing the energy. So you have to figure out something, what to do with the carbon.
Kwa hiyo unapaswa kujua nini cha kufanya na kaboni hiyo.
So that's what CCUS is doing.
Itaziruhusu Africa, Asia na nchi nyingine, nchi zinazoendelea kutengeneza mitambo yao za kuzalisha umeme kwa kutumia makaa ya mawe au mitambo ya gesi kuzalisha umeme kwa ajili ya watu wao bila kutoa moshi au utoaji wa kaboni.
That will allow Africa, Asia, and other countries, developing countries, to make their coal-fired power plants or gas-fired power plants to produce electricity for their people without emitting emissions, carbon emissions.
Lakini je, kuondoa hewa ya mkaa kutasaidia vipi kulinda mazingira yetu na ipi faida yake?
When we are looking at these reductions in air pollutants, we're also seeing
Tunapoangazia jinsi ya kupunguza uchafuzi wa hali ya hewa, tunaona pia manufaa makubwa ya kiafya, hasa tunapopunguza hewa ukaa kwenye maeneo ambayo hayana uchafu zaidi, na tunahitaji kuboresha hali ya hewa. Tunaona tukifanya hivi tunaokoa maisha ya watu kila mwaka, aidha makumi ya mamilioni hadi mamia ya mamilioni ya faida za afya za kila mwaka za kifedha kutokana na kuboresha afya za watu, afya kutokana na kutokupumua hewa chafu kutoka kwa mazingira chafu.
from just general improvements in people's health from not breathing in.
Mkurugenzi mtendaji wa Global CCS Jared Daniels anasema sambamba na mijadala ya COP28, dunia inahitaji kufanya kila iwezalo ili kufikia maendeleo endelevu ili kusaidia kupunguza kile kinachoshuhudiwa duniani kote kuhusiana na matukio ya hali ya hewa yaliyoimarishwa na hali mbaya ya hewa, na inahitaji suluhisho la pamoja.
We need to find ways to have policy drive low carbon deployment of all forms of low carbon technologies.
Tunahitaji kutafuta njia za kuwa na sera za kupunguza hewa mkaa, usambazaji wa aina zote za teknolojia za kukabili kaboni, na kisha tunahitaji kuhakikisha kwamba hiyo inaweza kusambazwa kwa usawa kote duniani. Kwa hivyo ukiangalia tulipo leo, kuna baadhi ya mataifa ambayo yana sera ambazo zinaweza kuwekeza katika teknolojia inayokabili hewa mkaa. Tunahitaji kujifunza pamoja kama jumuiya ya kimataifa.
Safari ya siku za usoni huenda ikawa ngumu, iliyojaa vikwazo na athari, lakini mafanikio ya mpito wa nishati yanategemea njia ya teknolojia ya kukabili au kupunguza hewa ya mkaa kupitishwa kote ulimwenguni.
Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalam walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu. Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kutufuatilia kupata habari zenye uhakika kutoka maeneo yote ulimwenguni. Na sasa tuelekee chumba cha habari ambapo nakutana na mwenzangu Abdul Shakur Abud. Karibu.
Asante Huba. Katika chumba cha habari ni kwamba idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko makubwa na maporomoko ya udongo katika jimbo la magharibi la Indonesia la Sumatra imeongezeka na kufikia 50 na zaidi ya 3,000 wamehamishwa. Mkuu wa idara ya kukabiliana na majanga Suharyanto amesema katika taarifa leo Jumanne kwamba idadi hiyo inatazamiwa kuongezeka wanapowatafuta watu wasiojulikana walipo na kugunduliwa pia kwa miili zaidi. Ameongeza kusema kwamba mvua nyingi zilizoanza wiki iliyopita zinatarajiwa kuendelea hadi wiki ijayo. Suharyanto anasema kufikia hii leo watu 3396 wamehamishwa hadi katika jengo la karibu na juhudi za uokozi na kutafuta watu zinaendelea hivi sasa. Na karibu watu 14 wameuawa na wengine 75 kujeruhiwa baada ya bango kubwa la biashara kabisa la matangazo kuporomoka kufuatia dharuba kali katika mji mkuu wa biashara wa India wa Mumbai. Maafisa wa mji huo wanasema wanahofia kuna watu wengi zaidi waliokwama chini ya mabaki ya bango hilo. Bango hilo lilianguka katika baadhi ya nyumba na kituo cha mafuta karibu na barabara yenye harakati nyingi kufuatia mvua na dharuba kali jana Jumatatu. Maafisa wa idara ya zimamoto, polisi na huduma dharura wamekuwa wakiendelea na juhudi za uokozi hii leo, wakisema zinachukua muda mrefu zaidi kwa sababu hawawezi kutumia vifaa vya moto kukata vyuma kwa vile kuna kituo cha mafuta mahala hapo. Ofisi ya manispaa ya Mumbai BMC imesema kampuni inayomiliki eneo la bango hilo haina kibali kuweka mabango ya matangazo ya biashara. Na Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini amekanusha madai ya upinzani kwamba kusitishwa hivi sasa kugawa umeme nchini humo kunatokana na uchunguzi na uchaguzi ujao wa Mei 29. Chama kikuu cha upinzani Democratic Alliance wiki iliyopita ilidai kwamba kuimarika kwa huduma za umeme kunatokana na uingiliaji kati wa kisiasa uliofanywa na ANC. Kinatuhumu chama hicho tawala kwa kuweka Shinikizo kampuni ya umeme ya Eskom kuhakikisha umeme unapatikana kipindi hiki. Hapo mwaka jana kiwango cha ugavi wa umeme kilifika kilele chake na kuendelea hadi mwanzoni mwa mwaka huu, lakini tangu kipindi cha kampeni huduma zimerudi kuwa sawa. Ramaphosa anasema kwamba kuimarika kwa huduma za Eskom inaonyesha kwamba mpango wa nishati wa serikali yake iliyotangazwa mwaka 2022 unafanya kazi na unazaa matunda. Ni hayo tuliokuwa nayo kutoka chumba cha habari. Hauba, kwako.
Asante sana Abdushakur Aboud kwa taarifa hizo.
Shukran.
Kuna changamoto za kimaisha kwa watu wenye ugonjwa wa selimundu yani sickle cell katika maeneo ya vijijini nchini Uganda ambako haueleweki sana. Katika moja ya maeneo hatari kwa selimundu ni mashariki mwa nchi. Mwanamke mmoja anayeishi na ugonjwa huo anazidisha juhudi za kuwaelimisha na kuwapa ushauri jamii kuhusu matatizo yasiyo ya kawaida ya damu. Khadija Riami anaisoma ripoti kamili.
Barbara Nabulo anawasili katika hospitali ya rufaa ya Mbale mashariki mwa Uganda. Anaonekana kama mgeni wa kawaida. Huku akiwa na tabasamu kubwa usoni, anazungumza na wafanyakazi wa afya kabla ya kuelekea kwenye wodi ya wagonjwa wa selimundu, yani sickle cell. Anatumia muda wake kuongea na watoa huduma na wagonjwa, wengi wao ni watoto ambao wamekimbizwa hapo kwa dharura za kimatibabu baada ya kukumbwa na tatizo la sickle cell. Kama mwathirika wa sickle cell, Nabulo anafahamu vyema kitu gani ambacho watu hawa wanakipitia. Aligundulika kwa mara ya kwanza kwa amerithi matatizo ya damu akiwa na umri wa wiki 2 tu. Na akiwa na umri wa miaka 12, Nabulo aliingia katika safari ndefu ya maisha ya kwenda hospitali yeye mwenyewe. Hivi sasa akiwa na umri wa miaka 37, Nabulo amekuwa ni mshauri kwa wagonjwa wenzake, akienda hospitalini kwenye maeneo yenye watu wengi, akielezea kuhusu maisha yake na jinsi wanavyoweza kuishi kama yeye. Ugonjwa wa sickle cell ni matatizo ya kurithi ya seli nyekundu za damu ambapo kwa kawaida umekuwa mgumu. Seli hizo ambazo si nzuri zinazuia mtiririko wa damu ambapo husababisha maambukizi, maumivu makali, uharibifu wa organ na matatizo mengine, na pia inaweza kudumaza ukuaji wa mwili. Tiba pekee kwa maumivu inaweza kuwa ni upandikizaji wa uboho, yani bone marrow, au tiba ya gene. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Uganda, takriban watoto 20,000 wanazaliwa na ugonjwa wa sickle cell nchini humo kila mwaka. Utoto wa Nabulo uliambatana na matatizo makubwa ya afya na ukosefu wa uelevu miongoni mwa wanafamilia.
Tebantwala ng'ekintu
Hawajawahi kufikiria kuwa mimi ni jambo muhimu, lakini kwa mtu ambaye amekulia au mtu ambaye alitakiwa kupatiwa elimu, kwa sababu alizoea kumwambia mama yangu kwamba kama mimi sikui vizuri, hatuwezi kwenda shule na hatupati watoto. Kwa hiyo kama mtoto, mama yangu aliniangalia mimi na aliacha kunipeleka hospitali nilipokuwa na umri wa miaka 12.
Kuva mu kyalo kyewaffe n'angamba genda kiriniki bakuwe ki.
Ukosefu wa elimu rasmi unamuumiza Nabulo ambaye anajitahidi kuandika jina lake na chanzo cha aibu kwa wazazi wake ambao wanarudia kila mara kumwomba msamaha kwa kumwacha asiende shule wakati ndugu zake waliendelea na masomo. Kaka yake mmoja hivi sasa ni mfanyakazi wa afya ambaye anafanya kwenye kliniki katika mji ambao si mbali sana. Mama yake Agatha Nambuya anakumbuka jinsi kichwa na mikono ya mwanawe ilivyovimba wiki 2 tu baada ya kuzaliwa.
These children, they used to die so soon. By the way,
Watoto hawa walikuwa wakifariki mapema. Kwa hiyo una kazi nzito ya kufanya wakati wote. Inakulazimu umwangalie. Kwanza kabisa lazima ufahamu shinikizo lake la damu. Wanabadilisha damu. Baada ya hapo unamwona mtoto akivimba na kila mahali ana maumivu na anaweza kulia wakati wote, na nilipoona hivyo muda wote nilikuwa hospitali.
Ugonjwa ambao unaweza kudumaza ukuaji wa mwili unajulikana sana katika maeneo yenye malaria, hasa Africa na India, kwa sababu kuwa na sickle cell kunaweza kusaidia kumlinda mgonjwa dhidi ya malaria kali. Makadirio ya ulimwengu ni watu wangapi wana ugonjwa yanatofautiana, lakini baadhi ya watafiti wanaweka idadi kati ya milioni 6 na 8, huku zaidi ya milioni 5 wanaishi barani Africa chini ya jangwa la Sahara. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, na kwa wapenzi wa michezo nampisha mwenzangu Kenneth Bwire kutuletea yaliyojiri katika michezo duniani.
Tuanze na ligi kuu ya Uingereza ambapo huenda mshindi akajulikana usiku wa leo au kutabiriwa kujulikana pale Tottenham Hotspur itakapokuwa mwenyeji wa Manchester City. Spurs wanachukuliwa kama mwamuzi wa kilabu itakayoinua kombe la ligi kuu kati ya Arsenal na Manchester City. Endapo City watashinda mechi ya leo, watakuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kutoa kombe hilo kwa mara nyingine. Watakuwa wamesalia kucheza dhidi ya West Ham United ambayo rekodi yake dhidi ya Manchester City ni mbovu. Tottenham ikipoteza dhidi ya Manchester City, matumaini ya Arsenal kushinda yatakuwa yamefifia kwa kiasi kikubwa, lakini bado yatakuwa hai. Wakitoka draw ya kutofungana, mshindi wa ligi atajulikana kwa wingi wa mabao katika mchezo wa mwisho. Arsenal watacheza mechi ya mwisho nyumbani dhidi ya Everton. Wakishinda, basi timu ambayo itakuwa na wingi wa mabao kati ya City na Arsenal itainua kombe. Tottenham wanashikilia nafasi ya 5 na ni lazima washinde mechi ya leo ili wajikatie tiketi ya kucheza mechi za mabingwa Ulaya. Wakishindwa na Manchester City watakuwa katika hatari ya kuondoshwa ama kudondoshwa kutoka mechi za Europa msimu ujao, kwani Chelsea na Newcastle wanatafuta nafasi ya 5 na 6. Tottenham ikidondoshwa hadi nafasi ya 7 itakumbana na kazi ngumu itakapokuwa katika nafasi ya kumenyana nafasi hiyo dhidi ya Manchester United kushikilia nafasi ya kucheza mechi za Europa Conference. Katika michuano ya mpira wa vikapu hapa Marekani, NBA, Shai Gilgeous-Alexander alifanya mashambulizi kadhaa makali ili kuiongoza timu yake ya Oklahoma City hadi ushindi jana dhidi ya Dallas Mavericks. Amefunga pointi 34. Chet Holmgren na Lu Dort alifunga pointi 3 mwishoni mwa mchezo na Jalen Williams akasaidia timu yake kuongoza kwa pointi 64 dhidi ya 91 zikiwa zimesalia dakika moja na nusu. Oklahoma City waliongoza mchezo kwa mara ya kwanza mnamo dakika za kwanza na mchezo na kuendelea kuongoza kwa muda mrefu. PJ Washington Jr aliongoza Dallas kwa kupata pointi 21. Nayo kwa upande wa timu ya Celtic ya Boston iliweza kuilaza Cavaliers kwa pointi 109 dhidi ya 102 na hivyo inaongoza sasa kwa michezo 3-0. Tumalizie na ndondi. Aliyekuwa bingwa wa ndondi uzito wa juu Mike Tyson anajiandaa kwa pigano lake la kwanza la kuwania taji tangu mwaka 2005 dhidi ya Jake Paul. Jake amesema kwamba maisha yake yatakuwa hatarini wakati atakapopambana na Mike Tyson kwenye jukwaa Julai 20. Tyson mwenye umri wa miaka 57 amesema kwamba anataka kuonyesha ulimwengu kwamba bado ni mpiganaji mkubwa. Jake ana umri wa miaka 27. Tofauti kati ya Tyson na Jake ni miaka 30. Pigano litafanyika Arlington, Texas. Litakuwa la raundi 8, kila raundi kudumu dakika 2, na wapiganaji watatumia gloves zenye pamba nzito. Paul ameshinda pambano 9 kati ya 10 alizopigana. Amepata knockout 6.
Naam, asante sana Kenneth kwa taarifa hizo za michezo. Na basi mtazamaji, popote ulipo, endelea kufuatilia matangazo ya VOA. Kumbuka kuna taarifa bado ambazo zinaendelea kupata ongezeko zaidi, ikiwemo kwamba Bwana Blinken ambaye yuko Ukraine, kumbuka kwamba leo pia amekutana na wanafunzi ambao walikimbia mapigano katika vyuo vikuu na kupata hifadhi katika eneo ama mji wa Kiev. Na tunakamilisha basi matangazo ya Duniani Leo kutoka hapa VOA Swahili, Washington DC. Jina langu ni Hubbah Abdi, lakini kumbuka unaweza kutufuatilia matangazo yetu mengine kwa njia ya redio ambapo sekunde chache kutoka sasa yanaanza. Lakini pia katika mitandao yetu kuna taarifa chungu nzima. Usikose kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com.